Huwezi kutoka kwenye himaya yangu pasi na ridhaa yangu.
Kwanza nguo umegeuza kakangu.
Ah. Ni kweli. Ah, unajua mimi niko tofauti kidogo. Mimi nikisikia mtoto anaumwa huwa nastuka sana. Na endapo nitakapokuwa nimemuona mtoto hajakula, mapigo ya moyo hayatulii. Labda tu nikwambie, ulivyoniambia kuwa mtoto wako anaumwa, nikaingia ndani katika kuvaa haraka haraka tena na nini. Nataka nimuwahi mtoto. Unajua kama una uchungu na vizazi hivi, vizazi vya kesho, utafeli kuanzia duniani mpaka ahera. Mimi nimechukulia nafasi hii sio kama mwanangu huyo, lakini nimeguswa kama baba. Sijui yuko wapi ili tumwaishe, manake tunaweza tukachelewa sana kikamkuta kitu. Umenielewa? Haya, mtoe.
Sasa ni hivi kakangu, mimi sina mtoto anayeumwa wala sina mtoto kabisa.
Unasemaje?
Kwani kosa langu mimi ni nini mpaka unanitesa hivi?
Kosa lako ni kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Hivyo basi huwezi kutoka hapa na mpaka nitimize kile ninachokihitaji kwako.
Kwani mimi nimemkosea nini huyu mzee? Na kwa nini ananifanyia haya yote? Mpenzi wangu anafahamu mimi nipo kijijini kwa shangazi yangu, lakini kumbe nipo humu humu ndani kwa mwenye nyumba wake.
Lakini mbona imekuwa ghafla sana? Yaani umeamka tu unakurupuka, unaanza kuniambia oh baby, nahitaji kwenda kwa shangazi. Kuna kitu nimekukosea?
Hapana mpenzi wangu, hakuna ulichonikwaza. Ila tu nimejikuta nimemmisi shangazi. Tangu nimeamka nawaza shangazi shangazi. Acha niende nikamwangalie, baada ya wiki mimi nitarudi.
Unajua kama mimi siwezi kuishi bila wewe. Unajua siwezi kukaa mbali na wewe. Sasa unavyoniambia unakwenda kwa shangazi, hakikisha unakaa hiyo hiyo wiki ulioisema. Usiongeze siku bwana. Sawa?
Haya sawa, nimekuelewa.
Haya, nenda, safari njema. Lakini usikose kuniletea zawadi. Usikose kuniletea zawadi.
Binti, subiri.
Shikamoo mzee.
Sasa kama hauna mtoto anayeumwa au hauna mtoto kabisa, kilichokufanya utoke hapa kwako kuja nyumbani kwangu na kuja kugonga, unataka nini?
Mimi nitaka tu uje upafahamu ninapoishi.
Ili mimi rafiki yako unanijua? Jamani, nina muda mfupi sana katika huu mtaa. Sasa mnapoanza kuniletea shobo shobo, angalieni mi knowledge. Mie mwenzako nimefika chuo cha ufundi VETA. Elimu yangu imenipeleka chuo cha ufundi VETA. Nipe pikipiki yoyote kwangu, Nakurekebishia. Najitambua, huwezi kuniteka kihisia. Mimi si malaya wewe. Hebu nipe 10,000 yangu.
Hii ni 10,000 yako. Alafu hii ni 10,000 ya usumbufu.
Sawa. Lakini 10,000 yangu nilikupa ilikuwa ya baridi. Ilikuwa ya baridi. Sijui umeitoa wapi? 10,000 ya moto kinyama. 10,000 inaunguza kiganja cha mkono. Siku nyingine unapopewa pesa na mimi usiweke huko ulipotoa. Na hii 10,000 sijui ya usumbufu. Kampe baba yako uliyemsumbua wakati unasoma mpaka unavunja ungo.
Jamani. Unastuka nini? Hivi kwa nini unanifuatilia? Umetumwa eh? Sasa ulichokiona kibaki kuwa siri yako. Ole wako mwambie mtu. Na hapa nyumbani kwangu usisubutu kuhama. Kumiliki bunduki sio ndo kupiga risasi. Subiri wakati wa vita.
Nimejikanyaga mwamba. Nyumba gani? Nyumba nimepanga, nyumba ina mauzauza. Ndio maana nikaambiwa usiwashe mshumaa wala udi wala ubani. Sasa naanza kuamini kumbe nimeingia chaka. Mungu naomba unisaidie nitoke salama humu. Huyu mzee alipotokea kuna kitu kimelia mbwi. Pressure. Hi? Da. Ba. Ulinifuata. Nimekuacha kwenu kutokea kwangu chumbani.
Sawa. Usipige kelele. Sasa hivi ni usiku. Watu wamelala.
Najua. Lakini wewe ni nani? Na unataka nini katika maisha yangu? Kwa sababu umekuja kunigongea hapa, umehitaji msaada, nimeonyesha moyo kukusaidia. Nimekuacha kwenu. Unataka chumbani. Na funguo nayo mimi. Wewe umeingiaje? Wala mambo mengine jamani.
Mimi nakupenda sana wewe. Na sijaanza kukupenda leo. Nimekupenda toka zamani tukiwa wadogo.
Unaongea na mie au kuna mtu unaongea naye nyuma yangu?
Wewe.
Sasa unavyozungumza umenipenda mimi tangu wadogo. Wewe unanijua mie? Jina langu la utoto unalijua?
Ndio. Jina lako la utoto ni Obadia.
Ii, kajua kweli. Sasa wewe nani? Unajuaje jina utoto ambalo nililificha mimi nikanatumia chumvi nyingi hapa? Yaani sikutaka jina langu la utoto watu walijue. Wewe nani unaijua jina langu la utoto?
Acha porojo. Nimekutafuta muda mrefu sana. Sasa Wakati umefika wa kufanya kazi.
Kazi? Kazi gani sasa?
Kazi ya ngoma ya usiku.
Sasa mama, wewe ndio ufike. Maana hiyo safari ni ndefu. Alafu nakuomba mama, niko chini ya miguu yako ila sikuchungulii. Uende ukiwa mstaarabu, usiwe na hasira. Usitumie hasira. Tuliza akili yako, fanya uchunguzi wa kike, wa kiwanamke. Usije ukakurupuka hapa ukafika kule unadai talaka, ukafanya fujo. Ukifanya fujo mwili wenyewe pakukupiga sijui wanakupiga wapi, watakuua. Kwa hiyo mama, naenda kiutaratibu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Acha niende nikamwangalia huyo mwanamke ambaye yupo naye, maana sina amani kabisa kukaa huko.
Ni jambo la msingi, unaambiwa abiria chunga mzigo wako, narudia tena, abiria chunga nini? Mzigo wako. Kwa hiyo wewe nenda mama, kama unaenda babu. Hamna shida, nyie msafiri salama. Mimi nawaombea na baraka zangu zote, ila nasisitiza tena, usiende kufanya fujo, usiende kugombana na mtu, usitumie hasira kuanza kudai mataraka, kudai kijijini maisha magumu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hujalala usiku kucha? Acha uoga. Unaona mimi nilivyoingia kwako jana eh? Tena mlango ukiwa umefunga. Basi wewe unaweza kutumia hizo nguvu zako mara mbili ya mimi na ukaenda kokote unapopataka. Tena sio kokote tu. Hizo nguvu zako kama utazitumia vizuri na utakubaliana na mimi, basi zitakuletea mpaka utajiri. Kikubwa ni wewe tu kunifuatisha ninachokisema. Na pia kama utakubaliana na mimi, tukaunganisha nguvu zetu ikawa nguvu moja, hakuna mchawi yoyote atakayekusumbua, hakuna mtu yoyote atakayekusumbua. Utakuwa una nguvu sana.
Kweli eh?
Umeona mnakula majani ya magimbi? Ndio mboga zetu sisi tumezoea. Mimi mwenyewe nategemea mjini huko nipate ka 2000 ninunue nusu kilo ya nyama. Sasa tena ukipoteza tena ukaja kijijini huko unaishije mama? Shauri yako utashinda kwenye mapori kulima.
Mama, mimi niache nibaki na bibi.
Twende mwanangu, tutakuja siku nyingine.
Muache. Mimi mwenyewe na jumba zima niko peke yangu hivi. Mume wangu anataka kubaki na mimi tena uondoke naye. Kwanza amechoka. Safari ya jana ilikuwa ndefu. Leo tena aende sasa safari ndefu. Muacheni. Si mtarudi? Si ndio? Njoo mume wangu njoo, hamna shida, baki. Baba. Tunabaki wote. Ametaka kubaki na goma lake, we muache abaki. Mimi nikutakie safari njema mwanangu, nenda salama. Na kitakachotokea chochote nijulishe, tufahamishane.
Sawa mama. Ah, sawa baba, nitakufuata eh.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi sijui kama nina nguvu hizo unazozungumzia wewe. Lakini kwa sasa hivi naomba uniache. Uniache kidogo niweze kufikiria hilo jambo uliloniambia. Sio tu haraka haraka. Na kingine, sijawahi kuiona hiyo nguvu katika mwili wangu. Japokuwa napata bahati ya kuweza kuwaona wachawi kila wakifanya uchawi. Na hata huyu baba mwenye nyumba yangu huyo. Lakini basi tuache tu. Ila tunaomba nijaribu kufikiria fikiria kwanza.
Sawa, ila kuanzia leo mimi nitaishi hapa na wewe. Sitaondoka hapa mpaka nihakikishe Na kufundisha jinsi ya kutumia nguvu zako